Sasa ndugu yangu. Vipi, mambo vipi?
Poa sana.
Za kwako?
Nzuri.
Endeleaje?
Poa.
Sawa, tunaweza kaa kidogo nataka nizungumze na wewe. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa sana.
Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Ah, umepotea hivi, umepotelea wapi?
Umepotea huku tu.
Ah, upo huku. Sasa unaweza nisaidia kitu kimoja? Juu jana nimekutana na msichana.
Eh.
Mimi nilikuwa natokea Mombasa, nimefika ile Monday.
Mm.
Nilikuwa nimemuona anatoka chuo.
Eh.
Akanambia anaitwa Alma. Lakini sasa nikakumbuka kwamba niko na rafiki yangu Tony anamfahamu.
Eh.
Unaweza mkumbuka huyo binti?
Eh, namfahamu.
Sasa huyo binti ni vile tu nilimwambia tu kwamba anataka tu kusafiri na yeye kwenye safari ya mapenzi. Sasa akaniambia kwamba yeye hasafiri na mtu. Sasa mtu naweza mwambiaje sasa ili aelewe? Juu mimi nilimwambia tu kwamba nataka kusafiri na yeye kwenye safari ya mapenzi. Sasa unaweza nisaidiaje?
Naweza muona.
Unaweza muona? Kwa hiyo unaweza ongea naye? Kwa hiyo saa ngapi nikuje utakuwa umeshaongea naye ama ni lini?
Naweza kuja tu anytime.
Okay. Basi sawa. Unajua namba yako ilipoteanga. Niliibiwa simu, sasa nikabai simu nyingine. So niandikie namba yako. Maana ile nyingine nilikuwa najaribu kuipigia hata ipatikani. Ndio. Napendeza sana ndugu yangu. Ah, say. Lakini maisha yanaendelea, uongo? Eh? Maisha yanaendelea.
Endelea.
Okay. Sawa ndio hii? Ah, basi sawa. Basi tuseme hivi, asante sana sababu mimi sio mkaaji.
Eh.
Nashukuru sana kwa wakati wako na Mungu akubariki sana. Sasa mimi ngoja nirudi kwa sababu nataka niende Nairobi mara moja.
Mm.
Juu kuna kazi huko naenda kuifanya mara moja. So tutawasiliana. Nitakupigia basi.
Sawa.
Si ndio? Asante kwa wakati wako.
Aisee, hii nyumba si ndo yenyewe kabisa. Hii nyumba, hii nyumba. Huu dada lazima nitampata tu. Acha nijipe moyo, ila najua ipo siku nitampata. Hapa unasemaga kobe akinama anatunga sheria, nitakuwa nitunge sheria ya kumpata huyu dada. Sijui nitampata lini.
Anti, leo nitakusaidia kupika.
Haya basi, shika ndizi hapa.
Lakini jana nilikuona na mtu umesimama pale nikitoka shule. Huyo ni nani?
Hey, huyo kijana anaitwa Ivan, aliniambia anatokea Mombasa. Alikuwa ananiambia ati anataka tusafiri na yeye katika safari ya mapenzi. Nikamwambia mimi safiri na mtu natoka shule naenda nyumbani.
Wewe unampenda ama umpendi?
Mimi simpendi na siwezi mtu. Kwanza mimi nasoma. Nasoma mimi, sitaki kusafiri na mtu katika safari ya mapenzi.
Kwani hutaki kwenda Mombasa?
Mombasa kufanya nini? Kuingia huko ni furaha, lakini kutoka huku nitatoka huko nikiwa maiti.
Hmm?
Basi nasikia geti huko linagongwa, enda uangalie ni nani ndo kuje watu anze kupika.
Oh, sawa.
Karibu.
Asante. Alma yupo?
Eh, ako kwa nyumba. Alma. Kuna mgeni.
Yeni tena?
Mambo vipi?
Poa.
Endeleaje?
Mimi niko salama rada.
Kwa vipi?
Haya, mimi niko hapa sasa ndio nimeamka, nilikuwa nataka kukula kula kidogo.
Kwa ujumbe wako?
Ujumbe tena wa nani?
Wako.
Haya basi, twende basi ukaniambia. Wapi? Chaniketi nisikize umbea. Haya basi. Kuja nalo.
Kuna kijana alikuja nyumbani. Akaniambia nataka kukuona. Anaitwa Ivan. Nataka kukuona.
Kuniona tena. Seva nilikuwa naye pale juzi nimwambia sitaki kusafiri na mtu katika safari ya mapenzi. Kwani kijana asikiangi? Asikii.
Nataka muongee.
Mimi sio ende mwambie siongei na yeye. Siongei na yeye. Nilimwambia safiri na mtu. Si ni bora mimi niendelee kula chakula changu cha maana kuliko kusikiza hizi maneno za kipuuzi.
Auntie, si umkubalie tu huyo kijana nilimwona jana amevaa smart.
Wewe mtoto mdogo, vipi ukajua mambo ya mapenzi wewe? Uliyajua mambo ya mapenzi lini? Nilisema sisafiri na mtu. Sisafiri na mtu na simpendi. Siwezi mkubali. Rudisha ujumbe. Ni amekutuma? Rudisha ujumbe mwambie nimesema simpendi na sisafiri na mtu. Na akiendelea hivyo atalala jela huyo. Mwambie adhubutu. Mwambie. Enda kumwambia nimesema simpendi na sisafiri na mtu. Wewe. Wewe toka hapa.
Wewe yani mtu mimi anikatae hamna? Yaani hapa najiombesha kazi. Najiongelesha, naomba kazi, kumbe na jambo langu. Yaani hapa lazima tu atakubali. Hey. Mambo?
Poa.
Aje?
Vizuri.
Ndio vizuri.
Ndio.
Nani yupo?
Neila.
Neila, hebu muite.
Neila.
Yaani hapa lazima nijiombeshe kazi ili nimpate huyu mtoto. Mambo?
Poa sana.
Naweza ingia?
Eh, unaweza ingia.
Okay. Vipi lakini? Nani yuko nyumbani?
Kuna auntie na kuna Anton.
Anton. Sasa fanya hivi. Kawaambie kuna mtu anatafuta kazi. Nisikia kwamba hapa mnatafuta kazi ya mtu wa nani?
Wa shamba.
Wa shamba. Mimi natafuta kazi. Waambie kuna umesema nani yupo?
Niite nani? Anthony na Ann.
Auntie. Auntie yako ni nani?
Alma.
Alma. Oh. Basi sawa. Mwambie kuna mtu.
Niite nani?
Mwambie Ivan.
Alma. Sawa.
Anatafuta kazi.
Haya.
Haya sawa. Yaani hapa akija tu hivi. Akija tu hivi naomba kazi. Mimi naomba kazi, mambo ya mapenzi nayaacha kwanza, naomba kazi. Nikishapata kazi nitajua cha kufanya. Najidaisha, kumbe natafuta kazi. Yaani hapa najidaisha, naanza kujilizaliza. Sijui natafuta kazi, mimi nina shida, kumbe shida yangu tunaijua. Yaani hapa hii. Jua juu. Yaani hapa sijui na nini. Kwanza kale kasichana kale kazuri kazuri kale. Lazima tu nitafanya mpango hivi kana.
We,